So ladies and gentlemen, kuna huyu jamaa ambaye anajiita Kawangui ambapo tuseme ameidentify ama ameongea, sijui ni ukweli ama ni uongo. Kwenye comment section hapo utaniambia, na alikuwa anaongelea kuhusiana na mpango mzima wa wale wote ambao wanasafiri kuenda zao Uarabuni kufanya kazi, either kazi yote, lakini amespecify kazi ya security, na ameongea kitu ambacho watu wengine wamekubaliana nacho na watu wengine vile vile pia wamemtukana na wengine wakamkejeli kwa kumdharau, kwa kumwambia ni muongo, na wengine wakamwambia kwamba hiyo kitu inampata yeye peke yake. Acha niseme ya kwamba Kawangui ni mtu ambaye ni famous in TikTok kule. Watu wengi sana wamemjua Kawangui kwa sababu ya TikTok, vile ambavyo anafanya challenges zake za kuvaa madera, kujifanyisha yeye ni mwanamke, kukula chakula ovyo ovyo, kukunywa tembo, pombe ya wanaita ile pombe ya Katara ambao anakunywa vijana kutoka Kenya.
Tafuta do uchange ingine. Job ya security jenga, changa
Aina amejulikana kwa ujinga ujinga fulani ambao anaofanya kwa TikTok. Na siku zote mimi husema kwamba siku nyingi ujinga ndio huwa unalipa. Sasa Kawangui bana amekuja na akasema kwamba wale wote ambao wanafanya kazi Gulf, ni ngumu sana pesa ya Gulf, especially wale ambao wanafanya kazi ya security, kutumia hiyo pesa na kujenga kwao. That is what this guy said, ya kwamba wale ambao wanafanya kazi Gulf inakuwa ngumu kwao kutumia ile pesa ambao wanalipwa kule Gulf na kuitumia ili waweze kujenga nyumba kwao.
hii kazi ya change uende
Tumsikilize.
Acha niwaambie kitu funny.
Mm.
Job ya security hakuna siku utaijenga na umalize ukiwa gari, ni uongo.
Mm.
Tafuta do, changa do, enda country ingine.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Waarabu noma. Mm.
Ah, ah. Unasema pesa Gulf kusaidia mtu ni hard.
Ina depend.
Mm.
Ukiwa umeenda na kosi yako uko poa.
Mm. Mm.
But hii ati hii job ati imeenda cleaner, security, sijui kazi gani.
Mhm.
Ai. Hii kazi ya kwa accommodation, ah, uongo.
Mm. Huwezi jenga.
So utajengea mama yako, utajenga lini wewe yako? Utafute do uchange uende country ingine yenye kuna do.
Mm.
So after hii kauli ama baada ya kauli, watu wengi sana wameweza kumkejeli huyu jamaa na wakaanza kumuongelesha vitu ambavyo sikutarajia kwamba watu watamuongelelea. Ndio maana nikawa nimekwambia hata wewe ambao unatazama ama unanitazama sasa hii, naomba uweke comment section au kwenye comment section hapo, naomba uweke comment yako uniambie, je, unadhani ya kwamba ile mishahara ambayo watu wanalipwa nchi za Uarabuni wana uwezo wa kujiendeleza na kujenga nyumba, ama ni ngumu mtu akishafika Uarabuni atafute pesa ili aweze kusafiri nchi nyingine ajitafutie maokoto? Mimi kama KG Chipande hapa nitajibu kulingana na experience yangu ambayo niko nayo. Sitasema ni experience ya miaka mingapi, lakini alhamdulillah naweza nikasema hivyo. So this is what is happening. Unajua tatizo kubwa sana, mimi nitasema tatizo kubwa sana ambalo tuko nalo sisi kama Waafrika ama sisi kama kutoka Kenya, tuko na tatizo moja, na hili tatizo ambalo tuko nalo ni kwamba mtu akishasafiri kwenda nchi ya Uarabuni, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, nchi yote ile akishasafiri kwenda zake Uarabuni, kitu ambacho kiko kwenye mentality yake ambayo mimi nasema ni upumbavu for sure. Kama mtanitukana mnitukana, lakini mimi nasema ni upumbavu. Kitu ambacho kiko kwenye mentality yake ni ile ya kwamba lazima nimjengee mamangu nyumba, ama lazima nimjengee babangu nyumba, ama lazima nijijengee nyumba. Hiyo ndio mentality ambayo iko nayo. Na endapo mtu hakufanikiwa kujenga nyumba kwenye ile miaka yote ambayo ameishi Uarabuni ama ameishi kokote kule, huwa ako na ile mentality pia kwamba nimefail. Ushaona, nimefail, nitachekwa, watu watasema nini, nimesafiri miaka 2 nimerudi sijajenga. Ushaona? Na juzi pia, the other time I met another woman ambaye alikuwa ananiambia, nyinyi ambao mmesafiri ama nyinyi ambao mpenda kusafiri Uarabuni hamna chochote, mwaja wengine hamjajenga, mmeshindwa mpaka kujenga. But there's something that I don't understand. Mpaka unaweza kujiuliza, kwani hii mtu akisema ya safiri tu, yani mtu akisema yapanda ile ndege ya safiri atakafanya kazi Saudi Arabia ama Qatar ama Oman, zile nchi zote za Uarabuni, yani mentality ya kila mtu iwe tu lazima mimi nijenge. Yani wewe usipojenga unaonekana umefail kimaisha. Mimi nakataa kiukweli kabisa. Mimi kama KG Chipande nakataa, nasema kwamba kujenga ama kutojenga haimaanishi kwamba mtu amefaulu ama hajafaulu. Hiyo sio sababu. Mimi cha msingi ama mimi nikiulizwa kitu gani ambacho utasema umefaulu endapo utakuwa umesafiri na urudi nyumbani, nitasema ni ile target ambayo mtu alikuwa ako nayo before anyanyue mguu wake kutoka kwao. Unajua once mpaka wewe umekubali kutafuta passport na umekubali kumfuata agent umwambie unataka kazi ya kwenda zako Uarabuni, wewe ni mtu mzima, you are over 18, that is it, na uko na target yako ya kwamba mimi nikishasafiri nataka kufanya A B C D, ama una ile target ya kusema kwamba Endapo nitaendelea kuketi hapa nyumbani, endapo nitaendelea kuketi hapa Afrika, hii nchi yangu Kenya, Tanzania, Uganda, hapa mimi sitatoboa kununua hichi, sitatoboa kufanya hivi, sitatoboa kufanya lile, sitatoboa kusaidia mtu fulani, because kuna watu wengine wako na target zao mbali na kujenga kabisa.
Utajenga, uchange uende your best jenga.
Waweza kuwa mtu yasafiri kwa sababu labda mamake ni mgonjwa. Nafikiri nishawahi kujiongelea hii swala mara nyingi. Waweza kuwa mtu mamake ni mgonjwa na ukiangalia kwenye ile family hakuna mtu ambaye ako na pesa za kumsaidia yule mama ambaye ni mama yake aweze kwenda hospitali ama apate matibabu yake ya kila siku. Kuna watu ambao familia zao, kuna watu ndani ya hiyo familia, kuna watu wanakuwa na cancer.
But hii job
Na hiyo maradhi kama hayo ni maradhi ambayo yanataka pesa kila siku. Ukiangalia yeye hana kazi, yeye kama bibi ama kama mwanamume hana kazi na hajui familia yake pale kazi atokapi.
hii kazi ya accommodation,
Yuamue yasema afanye nini, aende kwa agent asafiri.
accommodation.
Mshahara wake akiupata wote anaekea mzazi pale afanye nini, ajitibu.
Tafuta do uchange,
Mfano tunakupa, utaona kuna mtu mwingine pia vile vile watoto wake wanaenda zake university, akiangalia Kenya hana pesa, hana chochote, watoto wake wanaenda zake secondary school, hana pesa, hana kazi, nafanya nini, inabidi asafiri.
jenga.
So mshahara wake anaopata, ana target yake ya kufundisha watoto, ana target yake ya kufanya nini, ya kupeleka watoto shule. So mtu kama huyu huwezi tarajia ajenge, sijui kama unanielewa. Na bado vile vile kuna mtu ambaye labda yeye akiamua kusafiri amecheki hapa nyumbani kwetu, nyumba zetu ni za udongo, mimi niko na hamu sana ya kumjengea mamangu nyumba permanent, ama mimi niko na hamu sana ya kuishi kwenye nyumba ambayo ni permanent.
Hii kazi ya accommodation,
So what am I going to do? Acha nisafiri niende hata kama miaka miwili mitatu nimjengee mamangu alafu nirudi.
uchange uende
Shona. So that is his target. Alafu kuna mwingine naye pia vile vile ako na ile target ya huyu Kawangui sasa ambayo yasema hapa ya kwamba kuna yule kwamba mimi acha niende zangu kwa safari sasa hii nende nikatafute 500,000 ili nije nichange pesa vizuri, niende nikachange pesa vizuri, nije nitafute safari ya uzunguni, nitafute safari ya Amerika, niende zangu Canada, niende zangu German, niende zangu.
jenga.
So kila mtu ako na target yake ya kusafiri. Kuna wengine yani there's a lot of issues ama there's a lot of aim mpaka mtu asafiri. So sidhani ya kwamba leo mtu anaweza kasimama na akasema kwamba nyinyi ambao mnafanya kazi Qatar, especially ambao mnaishi kwenye accommodation, hamwezi mkatumia hiyo pesa kujenga.
Utajenga Oman,
So my friend, na advise, chungeni hiyo pesa, chukueni.
tafuta do uchange uende country.
No way, mimi sikubaliani na hiyo kitu.
Acha na
Mimi I don't agree with that one because I know of a lot of people ambao wanafanya kazi ya security pia, kuna wengine wanafanya kazi ya cleaning pia Qatar, wanaume na wanawake ambao kwa wamejenga, wengine hawajajenga lakini wako na mabiashara makubwa, wengine hawana biashara wala hawajajenga lakini wameweka familia zao vizuri, wanasoma, mtoto wake anasoma, ukiangalia bibi yake ana biashara, ukiangalia yeye mwenyewe pia ako na business yake.
your tafuta do country. Depend yako. Ati
Kuna wengine wanafanya kazi, unaona ameweka pesa mpaka akikuonyesha. Me, I had a friend of mine ambapo it was 2022 kwa World Cup Qatar, ambaye alikuja akaniambia, bro, mimi nataka kwenda zangu vacation, lakini pale job ambayo nafanya kuna matip kibao sana, so nataka hii location ama nataka hii contract iweze kuisha ndio zangu.
hii kazi ya accommodation, do uchange uende your best
Nikamuuliza, kwani mpaka sasa hivi umefanya nini na nini nyumbani?
jenga.
Akaniambia, bro, sijafanya kitu, lakini nikikuonyesha account yangu utashangaa. Jamaa alinionyesha account yangu ilikuwa ni 2.3 meters kwa Equity Bank. Jamaa ameiweka, niambie, 2.3 million, milioni 2.3 na laki tatu hizo za Kenya ameziweka hivi, na ni mtu ambaye ukimwomba mkopo yakupa mkopo kwa M-Pesa, hachukui kwa Equity, anakupa mkopo.
Na kosi yako. But hii
So ukiangalia kuna watu wengi wana target, mpaka kuna ma friends of mine ambao wako accommodation ambao wanafanya hino kazi ya kuuza pesa.
accommodation,
Mtu anakuambia astaghfirullah, Mwenyezi Mungu awezeshe wageuze akili, kwa sababu si akili nzuri na sio mwendo mzuri pia vile vile.
tafuta do uchange uende country. Acha na make
Mtu anakuambia nipe 1000, baada ya mwezi ujao ukishalipwa ni unipe 1150.
pesa jenga.
That's what they are doing. Kwa sababu gani? Ile pesa yao wana target yao ambao hawako tayari kuifanya ile time.
Tafuta
Ama mtu yeye yafanya ile kazi, lakini unajua kuna sababu nyingi.
Waarabu.
I know of a lot of people. Hata kuna jamaa mwingine pia ambaye ni Mwarabu Mkamba, ni Mkamba lakini Mwarabu vile vile, ambaye ametoka Kenya, ambapo yeye kwao ananiambia tu vizuri, kwao wako vizuri, ananiambia kwao wako vizuri, lakini yeye amesafirishwa na wazazi wake lazima lazima kwa sababu ya madawa ya kulevya.
Hii kazi ya accommodation,
Na yeye my friend akipata mshahara hivi siku ngapi?
jenga
Tatu, hautamuona accommodation. Jambo utasikia ameenda club, ameenda kule, ameenda kule, ameenda kule.
tafuta do uchange uende
They have their own targets. That's it. Na the same guy pia Kawangui akaja akaongea kitu kingine hapo, ambapo nilikuwa natafuta hiyo video lakini sijaipata, though niliona akiongea akisema kwamba kama wewe ni mwanamke ama kama wewe ni mwanamume na either bibi yako yuko Qatar ama mume wako yuko Qatar, yani kama wewe ni mwanamke na uko Kenya sahi na ujue kwamba bwanako yuko Qatar, ama kama wewe ni mwanamume Na uko Kenya sahii na ujue bibi yako uko Qatar, basi sahau kama huyo ni mke wako ama sahau kama huyo ni mume wako.
kosi yako.
Sababu kubwa akipeana akisema kwamba Qatar iko free in a way that watu wanafanya zinaa kupindukia sana, hivyo ndivyo alivyosema. So unaona ni mtu ambaye ameamua kuja kuchafua ile picha ama ile image ambayo baadhi ya Wakenya ambao wana goodwill ambao wako ndani ya Qatar wamejitahidi sana ili waweke bendera ya Kenya waipeperushe vizuri, lakini Kawangui amekuja ameichafua, nitasema, ama amekuja ameifanya kambe kama ionekane ya kwamba wale Wakenya ambao wako Qatar hakuna kitu ambacho wanafanya, hakuna kitu ambacho wana gain, ni starehe tu na kutafuta maradhi, something like that. That's what I can guess ama that's what I can say. Of which mimi nimekataa. Mimi nimekataa kwa sababu mimi najua watu wengi ambao wako Qatar ambao wanafanya kazi na hata niko na some of three people ambao walikuwa wanafuatilia hii agency yangu ambayo nadili nayo mimi. I always tell people that I'm not an agent, lakini nadili na agent fulani ambayo kazi ikitokea na update na mimi na sukuma hivyo. So I have a lot, like three people ambao ni wazazi ambao mpaka sasa tunavyoongea tayari washatuma pesa ilifanya nini watoto wao wasafiri. So unaona hao walikuwa na target because ile pesa ambao wanatuma watoto wao wasafiri, ingekuwa ni watu wengine wangechukua ile pesa wafanya nini wakajenga, because sending almost 100,000 150,000 ili mtoto wako asafiri, ukitumia 100,000 ukitaka kujenga, my friends, utakuwa umeanza msingi. Let's be realistic, not unless umetoka center ya town, but kama umetoka kijijini, 150,000 umeanza msingi vizuri na unatarajia upate pesa zingine ufanye nini, unyoshe, kwa sababu siku zote wanasema mwanzo ni mbaya. So kama hujajenga, mimi nataka kuadvise watu hivi, kama hujajenga usijisikie vibaya, kwa sababu usiseme kwamba umefanya kazi sijui miaka mingapi Uarabuni haujajenga. Don't feel bad. So far unalipwa mshahara na ile pesa unaituma Kenya, either ni kwa ajili ya mtoto wako, ni kwa ajili ya mzazi wako, ama ni kwa ajili ya kibiashara fulani unaifanya, then thank God, appreciate, shukuru Mungu sana. Na madam wewe ni mzima, basi omba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa uzima mpaka pale ambapo utarudi zako nyumbani, utajua cha kufanya. Lakini usijione haujajenga kama KG hapa ukaanza kusema kwamba mimi nimesafiri miaka yote sijajenga, najisikia vibaya, mtu fulani na fulani wamejenga. Wamejenga, wajua wanafanya kazi gani mpaka wamejenga? Do you know what they are doing? Usitamani kufanya kile kitu ambacho mwenzako amefanya, ama utamani ukuona mtu amefanya kitu amekianika kwenye mtandao, nawe pia ujaribu kufanya ama ujilazimishe kustrain na nguvu ufanye vile vile ambavyo amefanya yeye. My friend, haujui yeye anapitia nini. You don't know what that guy does. Haujui kile kitu ambacho anakifanya mpaka anapata ile pesa. Na when you try to force yourself to be like him or to be like her, utafanya vituko vingine ambavyo labda hukutarajia kuvifanya, lakini kwa sababu ulikuwa unataka uwe kama mtu fulani, itakulazimu ufanye kama yeye, na mwisho wa siku utakuja kitakuramba once ukishakuja realize whatever that guy does. So what I can say is that appreciate on what you are getting. Shukuru Mungu na kile kitu ambacho unapata, uzidi kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kukupa kile kile ambacho unakipata, ama akiongeze kama kutakuwa kuna hiyo chance ya kuongezeka, ili uweze kufanikisha yale malengo yako ambayo ulikuwa uko nayo kabla haujachukua ama kabla hujachukua hatua ya kusafiri. Hivyo naweza nikasema. So ladies and gentlemen, this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Make sure that you subscribe na make sure that hino video unaisambaza kwa wengine ili wapate hino elimu ndogo ambayo tumejaribu kugawanyana mimi na wewe, na nakusisitiza kwamba eka comment kwenye comment section hapo uniambie, je, unahisi ya kwamba ukijenga ama unahisi ya kwamba once ukifanikisha kujenga kwenu ama kujenga kwako ndio kufanikiwa kusafiri ama ndio unaonekana kambe kama umefanya, yani it's a successful journey ama it's a successful job, yani ile duration ya kwamba umesafiri Uarabuni. Thank you for that.